You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ukilitaja jina la PHARRELL WILLIAM, huyu jamani American record producer, yani mtayarishaji wa kimuziki, na huku ndiko ambako amejizolea umaarufu mkubwa sana licha kuwa ni mwandishi na pia ni mwimbaji. Lakini sio hivyo tu, kwa sasa amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kwenye masuala ya fashion, na kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikiwashangaza kutokea kwa huyu jamaa ni muonekano wake. Ukizungumzia era ya muziki upande wa production ambayo ameifanya miaka ya 90 alikuwepo, miaka ya 2000, yani nazungumzia kizazi cha muziki upande wa rap na hata waimbaji walivyokuwa wakifanya vizuri alikuwepo. Ameshiriki mara kadhaa sana kwa kuzitoa hits mbalimbali katika era zote, namzungumzia miaka ya 90, miaka 2000 na hata kwenye era ya sasa ambayo huyu jamaa amekuwa akiweka nguvu kubwa sana upande wa muziki kama mwimbaji, production kidogo sana, lakini masuala ya fashion yamechukua nafasi. Sasa siku ya jana April 5 ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Huyu jamaa amezaliwa mwaka 1973 na ametimiza miaka 50 rasmi. Ukimtazama kwa haraka haraka unaweza ukahisi kuwa ana miaka 20, 23 ama 25, na imekuwa hivyo kutokana na kuwa ana mwili mzuri, yani mwili wake ni unaweza ukahisi bado ni kijana mdogo sana licha kuwa ni aged kama nilivyokuambia, since miaka 90 huko yupo kwenye game mpaka hii leo. Na kuna wasanii na watayarishaji wa kimuziki walikuwa naye tangu zamani, ukiwatazama kwa sasa wamebadilika sana upande wa muonekano, yani wapo kidingi zaidi, ni tofauti na PHARRELL WILLIAM. Na kitu ambacho watu wameamua kusema kwa ya moyoni ni hiki chanzo cha habari cha rap ambacho kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare picha hii ya PHARRELL WILLIAMS na kuandika "PHARRELL turns 50 years old today." Sasa kwenye comments nitakusomea baadhi ya comments, reactions za mashabiki kutokuamini miaka hiyo 50, wengi wakisema kuwa huenda kana miaka 27, 20 ama kama amezidi zaidi ana miaka 35. Zack D Monji akaandika bro, anaonekana kama na umri wa miaka 27. Lewis Power akasema nilidhani kuwa maybe amefikisha miaka 35. Dab the Prophet akasema sio kama na miaka 20. Youngest KZN 17 akasema ana miaka 50 lakini anaonekana bado mdogo sana. The Real Sam akasema bro, anaonekana mbona kama ana miaka 20. So asilimia kubwa comments hapa wengi walidhani kuwa huyu jamaa ana umri mdogo tofauti na hivi ambavyo imetaja ni kuwa ana umri miaka 50, na posti mpaka sasa ina likes 217,000. Tangu mwanzo watu wengi walikuwa wakiamini kuwa kutokana na huyu jamaa kuwa na muonekano, yani kwamba bado anaonekana kijana licha kuwa ni aged, walikuwa wakiamini kuwa huenda ana asili ya Japan, yani wazazi wake maybe mmoja wapo, yani kati ya mama au baba ana asili ya Japan, lakini hapana. Ukisoma profile ya msanii huyu wanasema kuwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu chini ya wazazi PHARRELL WILLIAMS pamoja na Caron Williams, na anatokea Virginia. Na hii ni picha ya baba yake, huyu ni baba yake mzazi na huyu ni mama yake mzazi. Baba yake mzazi enzi hizo alikuwa akijihusisha na masuala ya upakaji wa rangi, lakini mama yake sifa yake kubwa kabisa alikuwa ni mwalimu, na wazazi hawa bado wapo hai, lakini ukiwatazama wazazi tu kwa muonekano unaona kabisa ni kuwa licha kuwa mtoto wao kwa sasa na umri wa miaka 50, lakini nao pia bado wana nguvu, yani bado wanaonekana afya yao imeimarika, yani sio kwa watu ambao wamechoka. Lakini pia hata ukimtazama mtoto wao unaona kabisa amerithi kutoka kwa wazazi. Na ukimtazama mama yake inaelezwa kuwa ana asili ya Ufilipino, na enzi za ujana wake alikuwa ni modo, ameshiriki masuala ya umisi na masuala ya urembo huko Ufilipino kabla sasa ya kukutana na babake PHARRELL, lakini pia kufungua kurasa rasmi kuwa kama mwalimu. So inaelezwa kuwa huenda ndicho kitu ambacho kimemfanya rapa huyo kuonekana kuwa na mwili mzuri, yani ya kuwa licha kuwa umri wake unasogea, lakini bado anaonekana kuwa kijana mdogo zaidi. Na wanasema mama mzazi wa PHARRELL WILLIAM ni ile origin ya watu weusi wa Ufilipino, tofauti na tumekwisha kuzoea, yani kwamba Ufilipino wao wana rangi zao, ama ukimtazama mtu hata kama akisipokuambia kuwa huyu anatokea Ufilipino basi unaamini kabisa, lakini ni tofauti na mama huyu. Mama huyu ni mama ambaye ni origin yake sawa na Ufilipino, lakini wale ambao wana asili ya watu weusi. So hii ni tofauti kabisa na ambavyo watu walikuwa wakidhani tangu mwanzo kuwa PHARRELL WILLIAM, mtayarishaji huyo wa kimuziki ambaye amezitoa hits nyingi, lakini pia amehusu kwa kutoa kazi zake ambazo ni hits, ana asili ya Japan. Hapana, baba yake ana asili ya Marekani moja kwa moja, lakini mama yake ana asili ya Ufilipino, yani wale wa Filipino weusi. And that's why hata ukitazama kupitia picha hiyo unaona kabisa wote bado ni watu wenye nguvu. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.